Watu wengi msikilizaji, au wajasiriamali wengi wamekuwa wakisema kwamba sabuni za magadi hazina faida, jambo ambalo sio la kweli. Jambo la muhimu ambalo mimi naweza nikasema, tafuta mafuta kwa bei ambayo wastani wa dumu haitazidi shilingi 70,000. Caustic soda kilo 25 angalau zisizidi 65,000. Hapo utatengeneza sabuni na itakupa faida nzuri na inawezekana. Hata mimi mwalimu wenu ni mjasiriamali na ninazalisha, ndio maana unaona ninaendelea siku hadi siku. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kusogezea fursa na makala mbalimbali ambazo zinazungumzia ujasiriamali wa kujiajiri. Nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Nimekuandikia hizi bidhaa na zingine nyingi zaidi ya 18 katika kitabu, lakini pia unaweza ukajifunza kwa kunitext kwa WhatsApp nikakupa utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukanufaika na mafunzo yetu, lakini pia ukanufaika na nakala ya kitabu. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Siku ya leo msikilizaji, tunaenda kuangazia utengenezaji wa sabuni za magadi, lakini tuko katika zoezi la ukataji. Baada ya kuzalisha, basi hatua inayofuata tunaingia katika ukataji wa sabuni yetu. Hatua ya kwanza msikilizaji, tunapanga vibao vyetu namna hiyo. Tunapanga vibao vyetu kutoka chini kwenda juu, alafu tunaanza kuweka alama kutoka juu kuja chini. Baada ya kuweka alama, basi tunavichukua vile vibao tunavipanga katika upande mwingine ambao hatujauweka alama. Lazima ukitaka kutengeneza sabuni lazima uwe na soap mold ambayo itakusaidia kugandisha ile sabuni yako. Lazima pia utandike nailoni ndani yake ili kwamba isiweze kuvuja. Lazima uwe na hydrometer, lazima uwe na mshipi ambao huwa hapa tunatumia katika kukata. Hasa baada ya kuzikata sabuni zako kwenye zile alama ambazo umeziweka, hatua nyingine unazigeuza namna hiyo kama inavyoonekana, yani unazisimamisha. Mwanzo zilikuwa zimelazwa, unazisimamisha. Baada ya kuzisimamisha unaweka alama kama kawaida. Baada ya kuweka ile alama, basi unaendelea na ukataji kama kawaida. Ukataji utapaswa kuzingatia vibao, na vibao unapaswa kutengeneza saizi ya miche yako. Yes, saizi ya miche yako ndio unapaswa kutengeneza vibao vyako viwe namna hiyo. Sasa mambo ambayo unapaswa kuzingatia ni yapi? Jambo la kwanza nimekwambia lazima uwe na soap mold. Lile box ambalo umekuwa ukiliona katika video zangu ambalo nalitumia katika kumimina mkorogo wa sabuni hii ya magadi ili iweze kuganda mule, ile tunaita soap mold. Kwa hiyo kuanzia mkorogo unapokuwa mlaini mpaka pale unapoganda, kwa kile kifaa kinachotusaidia kukamilisha hiyo process kinaitwa soap mold. Lakini pia kuna kifaa ambacho kinatumika kupima caustic, tunaweza tukasema caustic solution, kwa sababu tunakuwa na caustic soda tunaichanganya na maji ili iwe caustic solution. Sasa after kuwa caustic solution tunaiacha masaa 24, ndipo tunakuja kuipima kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na hydrometer, lazima pia uwe na gloves, kwa sababu caustic solution ni kemikali kali ambayo hairuhusiwi kabisa kugusa na mikono ikiwa wazi au mikono ikiwa haujavaa vifaa kinga, pamoja na usoni kwa ajili ya kuvaa miwani, lakini pia kuvaa maski kwa ajili ya mfumo wa hewa. Muhimu pia uwe na koti, lakini pia uwe na buti kwa ajili ya tahadhari. Sasa baada ya kuwa na hivyo vifaa msikilizaji, utapaswa kuwa na hivi vibao. Vibao unapaswa kutengeneza kulingana na ukubwa au udogo wa miche ambayo unatazamia kuitoa. Kwa msikilizaji, unaweza kujifunza jambo hapa. Jambo lingine ambalo utapaswa kuzingatia sana ni kipimo. Mfano, ratio kati ya mafuta na caustic solution ambayo unataka kuitumia katika mkorogo husika ni muhimu kuzingatia. Lakini ratio ya caustic soda kwa ratio ya maji ambayo unataka kuichanganyia. Jambo lingine pia ambalo linawatesa wajasiriamali wengi ambalo nimeona ni changamoto kubwa ni mchanganuo wa bei. Kwamba mimi ninanunua kitu fulani bei gani, nitatengeneza cost zile total cost za production nitatumia kiasi gani, na mimi nikipeleka sokoni nitauza bei gani, katika mauzo yangu faida itakuwa kiasi gani. Jambo la muhimu ni hilo sana msikilizaji, kwa sababu usipozingatia hilo maanake unaweza ukafanya kazi ambayo haina maslahi kwa upande wako. Na ni muhimu sana kuzingatia wastani mdogo zaidi, angalau dumu moja basi ilikupe faida ya shilingi 30,000 baada ya kutoa gharama zote za uzalishaji, yani gharama zote kiujumla za uzalishaji.
Angalau usikose shilingi 30,000 kama faida kwenye dumu moja. Kwa hiyo msikilizaji, kwa kujifunza zaidi unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba hizo ambazo zinaonekana, 0783 500 971. Unaweza ukajipatia nakala ya kitabu chako cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini pia kuna kitabu nimeandika hicho hapo kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kuna kitabu kingine nimeandika kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani, kitabu ambacho kitakusaidia wewe kujisimamia, kuweza kuanza upya hata kama umefeli mara kadhaa. Tambua kwamba hiyo ni mitihani. Kuna wakati mwingine unafeli ili uweze kujifunza na kuwa bora zaidi katika hicho kitu ambacho unakiendea kukifanya. Kwa hiyo nakualika sana kwa ajili ya mengi na mengineyo zaidi kushauriana. Ushauri ni bure. Kwa hiyo kama uliwahi kujaribu unaweza ukaniambia, mwalimu, mimi nilipitia 1 2 3, changamoto itakuwa ni nini? Lakini ukitaka kujifunza zaidi pia kuna utaratibu wa kujifunza, utaratibu wa kupata kitabu chako. Karibu sana kwenye Ujasiriamali 2026. Jikubali, jiamini, hakuna jambo ambalo haliwezekani.